Vanessa Mdee yuko mbioni kupata mtoto wa pili ama anatamani kupata mtoto wa pili kwa sasa hivi ilhali ndoa bado? Hayo ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza kutokana na posti yake ambayo ameiachia masaa machache yaliyopita kupitia Instagram. Of course, maisha ya uzazi ama lifestyle ya uzazi imemkaa kweli kweli na amependa zaidi. Usikute ni kitu ambacho alikuwa anakitarajia siku nyingi sana, lakini ndo hivyo ameweza kukipata akiwa mikononi mwa Rotimi. And you can see lifestyle yao kule Marekani namna ambavyo inawa inspire wengi sana. Mara nyingi sana Vanessa Mdee akiposti picha akiwa na mtoto wake, maybe video akiwa na Rotimi, watu wengi sana wanakuwa inspired. Wengine wanasema da, natamani niwe kama ninyi, natamani mtu nitakayezaa naye awe kama Rotimi, natamani. Zimekuwa ni nyingi sana kwa namna ambavyo wanaona hawa watu wana enjoy, lakini pia wanamuona kama Vanessa Mdee yuko sehemu sahihi. Jamani, unajua mengine tunayaona tu, lakini kwa ndani huko hatujui. Sasa hili ni jambo ambalo limezua mjadala sana mara tu baada ya Vanessa Mdee kusema kwamba baby number 2 loading kupitia hizo posti zake, huku wabongo wakija juu zaidi na kusema thubutu, Vanessa naye umejiachia tu, mtoto wa pili is loading while yani hata ndoa bado. We dada yetu wewe umelishwa nini na huyo Mnigeria? Na hiyo Rotimi, kwa nini unataka kumzalisha dada yetu? Muoe kwanza. Wabongo wameshikilia mabango huko, sio poa na si kawaida, lakini ni katika hali tu ambao wana show love kwenda kwa Vanessa Mdee. And of course hata pale alipopata mtoto huyo watu walikuwa wanasema da, tayari tena ishakuwa basi. Wengine wakawa wanamlaumu kwamba naye kwa nini umekubali kuzaa, pete tu ndio inakufanya ujirahisishe kiasi hiko. Mengi sana yamezungumzwa, lakini pia siku za hivi karibuni nimekusogezea story kwa namna ambavyo hata anakubalika ukweni baba yake na Rotimi, namna ambavyo alivyo comment na kuusifia muonekano wa mtoto wake huyo ama mkwe wake ambaye ni Vanessa Mdee. Kwa bila shaka mengi sana yanakaribia ama mengi sana mazuri yako njiani, na ndio maana hata maybe ameji aminisha sana kwa Rotimi kwamba hata kama nikimpa wawili watatu nini, hata kama nikimzalia huyu mmoja najua ndoa ipo. Kuna mwingine nimeona amecomment anasema, yani wewe siku utakapokuja kuachika sijui kama unaweza kurudi Tanzania na hiyo aibu yani ambayo itakayokuwa usoni mwako, na hizo tafuta pa kwenda bana. Lakini hizo zote tu ni negative thinking, negative, yani hivyo mitazamo tofauti tofauti tu ambayo ni negative negative, lakini hakuna mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano na mtu alafu anatarajia kupata negative. Yani anatarajia mara nyingi sana kupata positive effect na kadhalika, yani yale matokeo ambayo anaona kabisa haya yatanivusha kutoka sehemu nyingine, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani ile better future. Sasa hapa kitu ambacho amekifanya Vanessa Mdee ni aliposti video. Of course hii video ameiposti Vanessa, lakini pia ukienda kwa Rotimi utaikuta, ila tu caption ni tofauti. Vanessa aliposti hiyo video ikimuonyesha Rotimi baba wa Seven akimbembeleza mtoto, unaona, huku akiwa anakunywa juice. Unajua mambo yameendelea siku hizi, yes, utandawazi. Ni utandawazi ama teknolojia, of course. Teknolojia imeendelea kwa maana kwamba chochote kile utakachokihitaji wewe kipo. Hata kama ukiamua ukitaka mwanao usimnyonyeshe, hata kama ukitaka ni hivyo, kila kitu kipo. Sasa hapa hiki ni kitanda ambacho nambembeleza mtoto mwenyewe hata kama usipokiwekea mguu ama usipombembeleza mtoto, kwa sababu hapa yeye Rotimi yani namtengenezea mtoto kwamba ahisi kama nimeshikwa hivi, kwamba hata kama ukiwa unaendelea na mambo yako huko mtoto anakuwa yupo sehemu salama. Kwa ni kakitanda kwa ambako yuko huyo mtoto Seven. Hadi leo sura yake imekuwa ni ngumu kweli kweli kuinyaka. Hey, jamani. Ameficha sura pale, ni vya miguu tu ndo vinaonekana. Rotimi akiweka pale mguu wake namna ambavyo kukiendesha kile kitanda mradi ambembeleze, na alikuwa na enjoy of course. Akaandika Vanessa Mdee akasema, when I tell you these two melt my heart, I walking on them having daddy son fun baby number 2 loading. Akaweka vimoji vya kukimbia, then akaweka hashtag ya best dad award, akimaanisha kwamba ninapokueleza hawa wawili wanavyougandisha moyo wangu, alikuwa anajaribu the way anavyo feel, yani kuwa na watu hawa wawili special kabisa moyoni mwake, naona melt, yes, yani wanagandisha moyo wake. Anakuambia nilikuwa natembea kuelekea ndani huko, naingia kuwakuta baba na mwana wakienjoy. Kwa hakutegemea kukuta hivyo, amemkuta mama, baba pamoja na mtoto wakienjoy, then akaandika baby number 2 loading. Kwa hiyo ameyafurahia maisha ya malezi ama malezi ya Rotimi anavyompatia huyu mtoto na kadhalika hivyo, yani amefurahia na amejikuta anapenda maisha ya uzazi ama kuwa na watoto, kitu ambacho labda amekigundua katika safari yake hii ya kuitwa mama. Lakini hapa kwenye shida ndio baby number 2 loading. Sasa Rotimi akaja akacomment akasema, oh yeah, meet me in the shower. Alafu akaweka emoji kama ya kumzomea mtu hivi na emoji nyingine kama sijui ya nini ile makasiriko. Anakuwa anamwambia Vanessa Mdee, yes, tukutane bafuni. Sasa ndo sijui anaenda kuproduce kitu kwa anaenda kufanya nini, lakini anakuambia tukutane bafuni. Sasa Vanessa ka reply akaweka vimoji vya kukimbia, vingine vya kufumba macho. Hii kitu bana ndio ameleta mjadala pia kwa upande mwingine, kwa maana ya kwamba wazee watafuta kitandani, mnaenda bafuni, ama ni unamaanisha kitu gani? Lakini ni katika harakati tu za kufurahisha mashabiki, pengine ni utani, lakini pengine huwa kuna utani katika ukweli. Yes, yani muda mwingine inaweza ikawa ni kweli kabisa, lakini mtoto ni mdogo jamani, ana miezi mingapi sasa hivi mtafute mtoto mwingine? Not really. Ni sawa, plani zipo za kumpata mtoto mwingine, lakini sidhani kama ni haraka kiasi hiki, mtoto bado mdogo. Of course ana miezi mingapi? 9, 10, 11, ni kama miezi 3 hivi. Yes, sasa comments zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja amekuwa akicomment. Hapa tu kwenye hii comment ya Rotimi kuna replies kama zote. Huyu hapa alicomment sana akamwambia Rotimi, haya mahaba haya. He. Mwingine akamwambia Rotimi, mnaenda kufanya nini bafuni? Huyu hapa akasema Vanessa Mdee, wow, mnajua kulea hadi natamani kuitwa mama. Jiingize mkenge umtafute naye mtu akuzalie uone kama hujaangukia pua, kama hujapigwa na kitu kizito kichwani. Unajua kuna mambo mengine ukiyatazama tu yanakufurahisha na yakutamanisha kweli, lakini ukifanya maamuzi magumu eti kisa mtu fulani unamuona na enjoy, wewe. Utakuja kunisimulia. Mwingine hapa akaja akacomment akasema mtwende na sisi tukaangalie. Mwingine akasema hapa Rotimi, the meet me in the shower. It's the meet me in the shower and Vanessa runs go away. Right. You guys are right. Huyu hapa anamwambia kwamba Rotimi, you're comedian tena ndugu yangu. Huyu mwingine akasema, akamwita Vanessa akamwambia meet him in the shower. Huyu anasema Vanessa Mdee, there is a meeting in the shower. Second born on her way. This time will be a girl. Don't joke with Nigerians. Anamaanisha kwamba Vanessa, mnaenda kakutane na Rotimi huko bafuni kwa sababu mtoto wa pili yuko mbioni, na akatabiri kwamba mtoto wa pili basi atakuwa ni nani? Ni wa kike, kwamba usichezee kabisa na wa Nigeria. Mwingine akamwambia Vanessa Mdee, akamwambia hapa kwamba Rotimi, tuwe makini na tunapotafuta watoto wetu, usije ukatuletea Baba Levo. I say. Aha, wengi sana wameweka replies hapa. Wewe unasema kwamba so now you have meeting in your bathroom, after the meeting in your bed, bring babe 7. Of course replies ni nyingi sana, lakini nikirudi huku kwa comment za kawaida, kuna huyu alimwambia hivi, kuna huyu alicomment sasa anamlaumu mtu wake. Anasema hivi, mpenzi wangu, kwa nini umuigi Rotimi wewe? Kila siku nakwambia hela huna, sura huna, hata kunipeti huwezi, mshenzi wewe, utakufa kifo kibaya sana. Najua utaona huu ujumbe kwa sababu unasomaga sana comment ya Vanessa. Haya, huyu ameamua kumwanika ama kumshushia dongo mubebe wake ambaye anatamani hata muige Rotimi kwa namna ambavyo lifestyle yao anaendesha, yani mahusiano yao. Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, akimwambia kwamba hivi uone sura huna, hela huna. Okay, huna hivyo vyote, basi onyesha careness kwangu, hata kama huna, lakini najua niko kwenye mikono salama. Lakini akamwombea maombi mabaya sana na akamuita mshenzi. Jamani, Vanessa Mdee unafanya watu wengine huku washindwe kuishi vizuri na watu wao. Mwingine akamwambia number 2 already, chill out we naye. Mwingine akasema oh Lord, I wanna fall in love with someone sounds like this. Endelea kuomba mama. Wewe anasema mara hapo mchepuko katuma message tuachane, unashangaa 7 anakula teki la shingo. Kidding. Mwingine akasema hii kinda relationship inapatikana kwenye movies tu. Sikuombei mabaya ila it's too good to be true. Angekuwa mzungu sawa, ila hawa wanaume wetu wa Kiafrika hawa yetu macho tusubiri. Wewe namwambia thank you my mother and father and jamani eti comment hii kaweka yani kama huyu ndo Prince Seven. Unafahamu watu ambao wanaunda zile Instagram. Huyu hapa anasema kwamba yes.
Wanasema, my dear, my fellow northern sister, he better marry you, otherwise I don't know where you would put your face when he dump you. Sijui itakuwaje, utarudije Tanzania, utarudije TZ. I can feel your pain, this guy is using you. Kama angekuwa interested sahi angekuwa amekutie down na ndoa. Nili kila mnachofanya later kije kuwa ni shared, atakuja kukudampo alafu utarudi with an empty hand, itakuwa sio poa. Kwa hiyo ameweka tahadhari kwamba my fellow dear sister, better, yani bora hata akakuoa, otherwise I don't know, yani sielewi ni kitu gani ambacho, yani ni aibu gani itakayo zingira katika uso wako pindi pale atakapokudampo ama atakapokuacha, yani sijui itakuwaje. Akamwambia can feel you nini your pain, akasema kwamba ni kama mtu fulani hivi ambaye anakutumia, na bora hata wangekuwa wazungu, ila huyo wa Afrika mara nyingi sana huwa anakuwa na hivyo yani. Huyu hapa anasema we acha masiara yako, second is loading, hujafunga ndoa usituchezee kaka zake, hatutakubali kabisa. Tafsiri dogo bila kupindisha. Unaona, anamwambia hapana, kwa kweli hata kama ni hivyo umeridhika, hapana, hebu akuoe. Unajua watu wanaokushauri hivi huwa wanataka sana mambo mema, kwa sababu wengi sana wame experience haya mambo, kwamba umejirahisisha, unaamini kwamba unapendwa, hata kama ningempa watoto wawili watatu nitakuja kuolewa mwisho wa siku, abaki na watoto wako, then anakwenda kabisa kumuoa mtu mwingine na kadhalika. Huwa yanatokea, na ndio maana hapa wanampa warning Hamisa Mobetto kwamba sawa, kupata kumpatia mtoto wa pili inawezekana, lakini hebu tulia kwanza, mtoto akue, uolewe, then mengine yaendelee. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya haya? Lakini pia kabla sijasahau, Rotimi naye kupitia Instagram yake ameposti hii ako ka video, then yeye alimshukuru tu Mwenyezi Mungu kumpatia hiyo zawadi to be a father, kwamba akiamka asubuhi anakuwa ni zile overflowing with love, unajua huku anamuona mtoto huku nini, kwa yani imemweka yani anasema no matter what I'm doing my little one is the focus and the mission, I love you boss. Yani kwamba anamwaza katika mambo yake yote anayofanya, focus yake zaidi inakuwa kwa mtoto na kadhalika. Kwa ni furaha kubwa sana ambayo yuko nao Rotimi mara tu baada ya Vanessa kumpa mtoto huyu, huko Vanessa akipagawa zaidi na kusema kwamba mtoto wa pili is loading na kadhalika. Unahisi ni utani ama ni kweli? Lakini inakuwaje hapo kwamba unashauri ya producer watuletee mtoto mwingine ama afunge ndoa? Sababu unajua Vanessa Mdee ni wa kwetu. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.